Dume.
Aha.
Nasema kweli.
Anasema kweli, hasemi uongo.
Kweli, sisemi uongo.
Neno hili nalo linasema kweli. Je, unamjua Mungu kwa viwango gani? Katika uchunguzi wowote kuhusu Mungu lazima tukumbuke kwamba Mungu ni nafsi ya umoja, hutuungamanisha kutokana na sehemu mbalimbali, wala hawezi kugawanywa katika sehemu mbalimbali, wala yeye si nafsi zenye uwezo au tabia mbalimbali kama vile wema, ukweli, upendo, utakatifu, hekima, bali yeye ni mkamilifu mwenye uweza na tabia hizo zote. Biblia inaeleza ukweli wa maneno haya ikisema kwamba Mungu ni pendo, yeye ni nuru, naye ni kweli. Bwana asifiwe.
Amen.
Ni kweli tukisoma katika kitabu kile cha Yohana mlango ule wa 14 mstari wa 6 akisema kwamba yeye ndiye njia, kweli na nini? Hebu tusome hapo. Yohana 14:6.
Yohana 14:6 anasema, Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima.
Ndio.
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Bwana asifiwe. Na Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana 1:5 akasemaje? Waraka wa kwanza wa Yohana mlango ule wa kwanza mstari wa 5.
Akasema, na hii ndiyo habari tuliyoisikia kwake na haihubiri kwenu.
Ehe. Ndio.
Nitarudia. Na hii ndiyo habari tuliyoisikia kwake na kuihubiri kwenu, ya kwamba Mungu ni nuru, wala giza lolote hamna ndani yake.
Ndio. Na kuihubiri kweli. Mungu ni nuru, wala giza lolote halimo ndani mwake. Bwana asifiwe.
Amen.
Kama Mungu ni nuru, umempokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, naye akasema mimi ndimi hiyo nuru ya ulimwengu. Hakika ya kwamba hata katika kitabu cha Isaya kinachoelezea habari ya hazina zenu zimefichwa gizani, lile giza litaondolewa, tutaona hazina zetu na tutazichukua katika jina la Yesu. Mpigie Bwana makofi. Haleluya.